Kwenye miaka 10 ijayo Juma Mgunda ataingia kwenye historia, naamini ya kuwa kocha mzawa alileta mafanikio kwenye klabu za Tanzania kufika hatua za mbali kwenye mashindano ya CAF Champions League. Kwanza anashikilia rekodi kwa sasa ya kuipeleka timu ya Tanzania kwenye makundi ya CAF Champions League, na rekodi nyingine ambazo zitafuata ni pale ambapo mashindano rasmi yataanza kwenye hatua za makundi, ambapo inataarifiwa kwamba mwezi ujao ndipo Simba itapata majibu rasmi kuhusiana na kila timu ambayo itakutana nao kwenye makundi yake, kwa maana ya kwamba hatua ya makundi itapangwa mwezi ujao ya ngazi ya vilabu Afrika, kombe la CAF Champions League na pia kombe la CAF Confederation. Sasa kama ukiangalia vizuri kwenye kikosi cha Simba Sports Club, wachezaji wote Juma Mgunda aliwakuta, hakuna ambaye alimsajili, lakini wote aliwafanya kuwa moja na kutafuta namna kupata ushindi na kuleta furaha kwenye klabu hiyo. Na katika mechi ambazo ameziongoza zaidi ya mechi 7, amefungwa mechi moja tu, tena kwa idadi ya goli moja dhidi ya Azam FC. Na pia ukiangalia clean sheet zake zimekuwa ni nyingi tofauti na namna ambavyo amepoteza. Yani amepoteza kwa idadi ndogo ya magoli, lakini pia hata pale ambapo timu yake ikifungwa basi ilikuwa haifungwi goli zaidi ya moja. Ni kocha mzuri sana. Amedokeza kwa furaha kuhusiana na tetesi za usajili zinazomhusu Victorien Adebayor. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao Simba iliwakosa kwenye dirisha dogo la usajili kubwa lile, kumradhi, ambalo pia kiongozi wa klabu hiyo CEO mwenye Babla alisema kabisa mchezaji ambaye alikuwa anamtaka kwa dhati na wakamkosa ni yeye tu na wala sio mwingine, kama vile ambavyo alikuwa ikizungumzwa kipropaganda mitandaoni kwamba walimkosa Aziz Ki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mgunda yeye anasema kwamba ni furaha kwake kama atapata bahati ya kumfundisha mchezaji huyu ambaye hakumfuatilia sana kwa ukaribu, lakini kwa namna ambavyo alimuona kwenye mechi kadhaa, hasa kwenye zile msimu uliopita ambazo alikutana na Simba, anaamini mchezaji mzuri ambaye kama Simba atafanikisha dili lake basi kutakuwa na ubora wa hali ya juu. Maoni yako ni yapi kwenye comment section hapo, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii na kupenda sana, na asante kwa kunisikiliza pia.